Mambo vipi watu wangu, ni Raf Promoter from iMedia Production, na leo ndani ya Talanta Show tuko na msanii namtambua kama Yeze. Nimemtafuta hadi studio ambayo ako jikoni kukutayarishia kitu kipya ndani ya Keep Time Productions. Naomba kwanza msanii wetu tumintroduce kwenye show. Vipi bro, uko fiti kabisa?
Eh, bwana safi. Niko fiti.
Ya, naomba kwanza ukatoe kofia alafu utazame tu pale pale kamera alafu uongee na watazamaji waambie wewe ni nani kwanza.
Sawa sawa sawa. Bwana, unajua mimi kama msanii nikitaka kujipromote lazima nipige kitu kama hii hapa. Nilikupenda sikatai, dhamira ya upendo niliweka moyoni, ukanitenda sikatai, thamani yangu kwako kajifanya unioni, labda mimi ndo sifai, masikini wa kutupana nalala popote, niliambiwaga napita, ude mkivuruga anagonga yoyote, au sio bwana? Naitwa M Kubwa Yeze, au sio bwana?
Yeah. Kitu kikubwa zaidi, kitu kitamu.
Yeah.
Hebu hiyo ngoma ambayo umetuintroduce nayo ndio ile ngoma ambayo uko unatayarisha jikoni au vipi?
Hapana, hiyo ni nyimbo yenye nimeshatoa tayari, iko YouTube,
Usha rekodi tayari, iko pale YouTube.
iko pale YouTube, andika pale M Kubwa Ona, utakutana nayo.
M Kubwa Ona pale kwenye YouTube.
Yes.
Yeah, na labda tukianza kabisa kufikia saizi umetoa nyimbo ngapi?
Niko na nyimbo nyingi ambazo bado sijazitoa, niko nazo, lakini zenye nimetoa tu nimetoa ni nyimbo mbili. Nimetoa Valentine's ya audio na video ya Ona, lakini kuna nyimbo ambazo bado ziko jikoni, bado hatujazitoa.
So unasema so far wimbo ambazo umerekodi ni wimbo mbili.
Ambayo nimezirekodi na kuzitoa, zenye nimesharekodi na sijazitoa ni nyingi.
Oh, so kuna zile ambazo umerekodi but bado umeziweka kwanza, hizo unangoja zijaze album, lakini ambazo ziko tayari YouTube pale watazamaji wanaweza au mafans wako wanazipata ni mbili.
Yes. Ndio. Kuna Valentine's, kuna Ona. Wewe hapo andika M Kubwa Ona, utakutana na ngoma. Andika M Kubwa Valentine's, utakutana nayo.
Yes, umesikia hiyo mtazamaji wetu wa iMedia Production, na labda tu nikikuuliza msanii wetu anajiita M Kubwa, wewe ni msanii kutokea wapi? Labda kwa wale watu ambao hawajakutana na wewe kabla.
Mimi nimetokea Tanzania, ni mzaliwa wa Shinyanga, yaani mkoa wa Shinyanga, yani unaweza kusema Shinyanga County.
Yes.
Nimezaliwa kule, lakini pia kulingana na kazi yenye nafanya ndio nimekuja tena huku nafanya muziki na vitu vingine.
So wewe ni mtu wa asili yako ni ya Tanzania, umezaliwa Tanzania, lakini leo mimi nakutana na wewe hapa kaunti ya Bungoma nchini Kenya. Labda tu tueleze ni nini ambacho kilikuleta haswa nchi ya Kenya, na wewe ni mtu unatoka Tanzania, ni mziki au una kazi nyingine ambayo unafanya?
Mimi ni kileta kwanza Kenya ni muziki, lakini pia kuna biashara zenye mimi pia zilinisupport mpaka kuja huku Kenya. Mali na kuna watu nilijuana nao, mimi pia ni mjasiriamali venye natengeneza bidhaa zangu kwa mikono yangu mwenyewe. Sasa nakumbuka mwezi wa 12 mwaka jana kulikuwa na maonyesho Rock City Mwanza. Kulikuwa na Wakenya wengi sana walikuwa wamekuja pale, wafanya biashara, ndio tukakutana nao pale, ndio hao walinivuta mpaka tukaja nao Kenya.
So umesema ni mziki ndio kitu cha kwanza ambacho kilikuleta Kenya, na una side hustle nyingine kando na mziki, kitu ambacho unashughulika nacho?
Yes. Ndio.
Labda utueleze ni nini ambacho unashughulika nacho kando na mziki.
Mimi natengeneza bidhaa mbalimbali, natengeneza mfano kuna jiko za waya, natengeneza kuna meza za waya pia, natengeneza vitu nyingi sana, vitu nyingi kupitia tu waya peke yake.
Kupitia waya unaunda jiko, unaunda meza,
Ndio, naunda meza, na uwezo wa kuunda stuli, na uwezo wa kuunda kitu chochote kupitia waya.
na zile meza ambazo unaunda ni meza ambazo zinaweza zikabeba kitu chochote kama chakula, kitu kizito.
Haya, hata mtu anaweza kalia na unakaa tu hapo juu na ufanye kitu bado.
Kuna ile ambayo iko tayari, hata mimi leo baada ya mahojiano nikihitaji naweza pata moja.
Yes, iko.
Na labda unauza pesa ngapi kama ni jiko,
Jiko nauza, kuna jiko nauzaga 700, kuna jiko pia nauza 1200.
alafu kama ni meza?
Meza nauza 2500 na 2000.
Right kabisa. Hiyo ni upande wa side hustle. Sawa, wacha turudi upande wa muziki. Bwana Yeze au M Kubwa, safari yako ya muziki ulianza mwaka gani?
Yes. Mimi mziki nimeanza kufanya kitambo sana.
Nimeanza kufanya kitambo, lakini nilikuwa sijafanya serious venye nilikuwa nikiangalia njia venye naweza nikafanya aje. Na nimekutana na wasanii wengi wenye wakifanya muziki, nikisikiliza nyimbo zao, nikiangalia kazi zao zenye wanafanya. Mimi nikaona kwamba mimi naweza nikawa ni msanii mkubwa sana zaidi hata hawa watu wengine. Kwa hiyo nimeamua nianze kufanya serious.
So labda nikuulize wewe kwa upande wako binafsi, ukiona muziki kwako ni talanta au ni passion?
Bwana, ipo kwenye damu. Yaani ni kitu ambayo ipo kwenye damu.
Iko ndani ya damu,
Yaani mimi siteseki kutengeneza nyimbo, yaani niseme eti mpaka nifikirie niandike, mimi hizo mambo sina.
inakuja tu.
Mimi nikitaka tu ni rekodi naweza tu nikarekodi, maana kurekodi ngoma, kurekodi ngoma inaweza kahusu kitu gani, kitu fulani. Tunarekodi saa hiyo hiyo kitu inakuwa sawa.
Na labda muziki ulianza ukiwa shule au ukiwa tu hivi mkubwa, ndio wakati ambapo ulikuja ukarealize kwamba unaweza fanya muziki zaidi ya wale watu ambao wanasema wakubwa?
Mimi nimeanza tukiwa shule, tukiwa watoto, tukiwa tukiimbaimba hivyo home na nini, mpaka venye nikakua tukaanza nilipenda sana kuwa naenda na perform kwenye sherehe, naomba tu na perform, napewa na perform pale, watu wanafurahi, mimi najisikia raha, naacha tu hivyo hivyo mpaka nimekuwa tu nikifanya hivyo. Sasa nikawa nakutana na wasanii mbalimbali, nakutana nao, tunaongea, wanafanya muziki zao. Mimi naangalia tu, mimi sikufanya muziki, lakini ikafikia muda na mimi nikaona acha nianze kurekodi, nikarekodi, nikarekodi, nikarekodi mpaka sasa niko na nyimbo nyingi tu nimerekodi, lakini bado sijatoa.
Ona, labda kabla hujaanza muziki, ni msanii yupi tuseme East Africa au nchi ya Tanzania au Kenya, yule ambaye alikuwa anakuinspire zaidi na ukatamani siku moja wacha nikuwe kama fulani, ndio kitu ambacho kikakusukuma zaidi hadi siku ya leo ambapo umefikia?
Mimi napendaga sana Otile Brown. Otile Brown nampenda mbaya sana yule jamaa. Anaimba, anaimba mzee. Nikisikia ile kitu pale ile kama ndege wa angani, samaki majini. Unaelewa sasa. Ama na ile pia ipo ile nyingine hivi, baby love, wendo wangu ni wako wa moyo. Baby love, sijeniacha kwa fitna na maneno yao. Baby love, penda sana.
Umesema unamkubali sana Otile.
Namkubali sana yule jamaa hapo.
Yeye ndio mtu ambaye alikuinspire na
Nampenda, yani katika wasanii wenye nawaonaga wako na akili.
East Africa au Kenya.
Yaani ni Afrika tu tuseme, yani katika msanii mwenye namuelewa mimi ni Otile Brown.
Otile Brown. Sema unapenda wimbo yake ya kwanza Baby Love.
Penda sana ile vitu zangu.
Na labda siku moja ikihappen unakuja unakutana na Otile Brown hivi live, ni nini unaweza mrequest? Unaweza request nini kutoka kwake?
Otile Brown. Pengine naweza nikamsikiliza yeye akitakaje iwe kama atakuwa na time.
Naam.
Si unajua wasanii wakubwa mara nyingi hawana muda wa kusikilizana.
As in, nauliza labda wewe unapewa tu fursa kukutana na Otile Brown na uwe na request moja kutoka kwake. Ni nini utamuomba?
Basi tufanye collab tu, tufanye hayo makorabo, yani mangoma hapo yaruke hapo mahewani.
Mfanye collab na Otile Brown.
Na Otile Brown msanii mkubwa bwana, nampenda sana yule.
Na kuna wimbo ambayo ulituintroduce nayo. So tuko katikati ya show na ningeomba tu tena urudie tu kuwaonjesha wale watazamaji, maybe waionje tu kidogo, inajiita Ona.
Nyimbo bwana inaitwa Ona, ni ngoma moja kali yenye iko fiti, yani kwa mfano kama ni naweza kuanza nayo mwanzo ama nianzie popote.
Yes. Hebu tuambie kwanza kabla hujaianza, ni wimbo ambayo ulikuwa unamdedicatea mrembo au ni kitu ulikipiga tu kama kunini tu kwa jamii au ni kitu ambayo ulikuwa unadedicatea mtu ile ni real?
Hamna ukweli, mimi sijawahi kwanza kutongoza mwanamke labda akanisumbua nini hapa akanimaliza. Nimeshawahi, lakini sikuimbia mwanamke kwamba yani ndio hii ndio hii. Niliimba tu yani vile mimi ni msanii na vitu vyenye vipo na vinatokea tu kwa vijana na vitu na watu wengine.
So uliimba kwa manufaa ya wale vijana ambao maybe wako kwa hiyo mahusiano na wanaweza jikuta kwenye hiyo hali.
Yes.
Hebu
Pengine hata mimi pengine labda imeshanitokeaga, lakini sijui.
umesahau, hebu waonyeshe tu kidogo.
Nilikupenda sikatai, dhamira ya upendo niliweka moyoni, ukanitenda sikatai, thamani yangu kwako kajifanya unioni, labda mimi ndo sifai, hivi ni kweli hantaki ntaki, nampenda kindaki ndaki, yani nakosa amani moyoni, kisa kanikimbia, Mpaka nawaza tampenda nani, tatizo anapendwa na wengi. Mungu wangu ni bless, basi ni bless, niweke nami ndani.
Yes, umesikia ni kibao kitamu sana. Pale kwenye YouTube anajiita M Kubwa.
Wa.
Ukimsearch pale utakuwa unampata kama M Kubwa. Alafu kwenye channel yangu utakuwa unanipata kama iMedia Production, ndio ambapo tunafanya vitu vikali vikali zaidi tukizitupa pale, au vipi?
Yes.
Na labda tukimalizia malizia tu show yetu, ningependa nikuulize kwamba wewe ni msanii ambaye naona unakuja kwa kasi zaidi, na ningependa kutaka kujua hapa Bungoma kuna support ambayo unapata kwa wale wasanii wengine ambao maybe wako juu yako kidogo?
Yeah.
Kuna support ambayo mnapata kama wasanii ambao wanakuja wanaamka?
Mimi wasanii wenye nakutana nao kwa hapa Bungoma, naweza nikasema sawa ni wasanii, lakini ni wasanii wameanza muziki kitambo, wameanza kitambo sana, niliwaona zisikiliza na ni watu wenye wako makini tu na muziki, lakini si wasanii wakubwa, ni wasanii wakubwa.
Yes. Yes.
Mimi mwenyewe naona bado sijakutana na msanii mkubwa.
Yotana na msanii mkubwa.
Mimi nakumbuka tu msanii mkubwa labda na yeye nilikuwa simjui, labda kwa sababu mimi ni mgeni hapa Kenya, anaitwa Dufla Dirga.
Yes.
Nilikutana naye kwenye show moja hivi hapa hivi, show ilikuwa ya Sport Fest.
Hapa Bungoma.
Yes, alikuwa Dufla Dirga na Marco hapa ndio tulikuwa haya.
Makoha. Yule mwigizaji.
Yes, tulikuwa nao stage moja pale nikaperform, lakini hatukupata muda wa kuongea sana kwa sababu kila mtu alikuwa busy na mambo yake.
Yes.
Tulikutana tu kwa show moja.
Yes. Na labda nikirudi hapa kaunti ya Bungoma, kuna wasanii kama kina Basil Vishindo, kuna Jubal. Ni watu pia ambao hapa Bungoma kwenye industry ya muziki wanafanya vizuri. Labda umewahi kukutana nao mka interact au bado?
Bado hata sijawajua bro. Yaani bado sijawajua kabisa.
Unasema hujawajua kina Basil na hao ndio vigogo hapa Bungoma.
Mimi bado sijajua msanii mwenye nimekutana naye ni mmoja.
Na.
Ni MJ na ni msanii miyeyusho.
Yeah.
Ah, unajua MJ ni rafiki yangu, namtaja tu kwa interview pia na yeye tuweze kumsaidia.
Usichome. Yes.
Sio kwamba labda kuchoma, ni rafiki yangu, ni msanii rafiki yangu sana, lakini anafanya muziki vizuri, lakini naona hajakuwa tayari kufanya muziki.
It's alright. Yes. Eh. Ako na utiaji kidogo ama ako na usoro.
Siwezi kuelezea hiyo, mimi sijui,
Eh?
hajakuwa tu serious na muziki, lakini
Hajakuwa serious. So unamwomba awe serious kidogo.
hakuwa serious na muziki, na afanye muziki.
Kuna vitu ungependa abadilishe, maybe ni mtu wewe unaweza mchukulia yuko sawa, lakini kuna mahali anaenda kando kando kidogo, ama
Hii yako sawa, lakini
ni nini kibaya ambacho ama ni makosa gani unaweza mkosoa katika muziki wake?
kwanza kushauriwa, kitu cha kwanza kushauriwa, kubali
Hapendi kushauriwa. Ni mtu anajiona amefika mwenyewe ako sawa.
kila kitu anaweza, kila kitu anaweza. Basi
Hiyo ndio kitu, hiyo ndio tatizo lake.
ni hiyo tu, yaani kubali kufunzwa, basi kila kitu kinakaa sawa.
Yes. Na nadhani tumefika fika pale tamati kwenye show yetu. Labda kama uko na neno moja au ambacho ungependa kuambia wale watu ambao wanakutazama sasa hivi ni lipi?
Mimi ningependa tu kujitambulisha kwa mara nyingine. Bwana, mimi naitwa Kuamino, Kuamininga Family Nation, Kuamino, yani King Mfalme. Kwa na wewe kama unataka na majina mengine mengi chungu nzima zote tatu, au sio bwana? M Kubwa, ingia hapo YouTube andika Kuamino, utakutana na M Kubwa, ama andika M Kubwa ona, utakutana na ngoma yangu.
Ama Yeze.
Ama Yeze.
Yeah, mambo vipi? So tumefika fika kwenye mwisho wa interview nikiwa naye Yeze ndani ya iMedia Production. Kumbuka nitakuwa nazidi kukuletea mambo mengi makubwa makubwa ndani ya iMedia Production, na kama wewe ni mtazamaji na bado hauja subscribe kwenye channel hii, make sure umesubscribe, alafu pia comment, alafu mambo yatakuwa shwari kabisa. Na pia usisahau kutembea kwenye channel ya M Kubwa, utakuwa na subscribe, atakuwa na drop mambo makubwa zaidi. Na leo hivi ndio maana nimemtembelea hapa, ako na kitu ambacho kinaiva kitakuwa kina drop